Kwa hivyo ni biashara gani nzuri za kutangaza katika mitandao ya Facebook na Instagram? Jambo la kwanza ni kuwa na biashara iliyokuwa na bidhaa au huduma nzuri zenye kuhitajika sokoni. Kwa hivyo kama bidhaa zako zina soko na ni nzuri, ziko katika quality nzuri, basi utaweza kutangaza katika mitandao hiyo ya Facebook na Instagram. Kosa kubwa la watu wengi, wajasiriamali wengi, ni kuwa na bidhaa na huduma ambazo zina quality mbaya kabisa, na hata watu wakiona picha katika mitandao hiyo hawavutiwi nayo. Kwa hivyo usifanye kosa hilo. Biashara nyingine ambayo ni nzuri ya kutangaza katika mitandao ya Facebook na Instagram ni biashara ambazo zinakuruhusu kutumia personal brand yako. Nikikupa mfano, kama wewe tuseme unamiliki gym na wewe mwenyewe unafanya mazoezi kwa nguvu, kwa hivyo unajitumia wewe kama mfano, ukaonyesha watu labda namna ya kufanya mazoezi fulani, na kila siku ukawa unatoa labda video moja, ikisha mwisho wa video ukawa unasema kama unataka kuwa na mwili kama wangu au kama unataka kupata mafanikio fulani, basi tembelea tovuti yetu au piga simu namba fulani, then unaweza ukaconnect na yule mteja wako. Kwa hivyo unajitumia wewe kama daraja baina ya wateja wako na bidhaa zako. Mfano mwingine, kama wewe ni mhasibu, badala ya kusema sisi tunawafanyia mahesabu wafanyabiashara, unatoa dondoo tofauti tofauti za kuwasaidia wafanyabiashara labda kuokoa kiasi fulani katika biashara zao, au namna ya kufanya mahesabu vizuri ili wasitumie pesa nyingi katika ulipaji kodi, na unatumia ujuzi wako, unatumia expertise yako kujiposition, kujiweka ndani ya soko, na watu wanakuwa wanavutiwa na personality yako, wanavutiwa na wewe binafsi, na wakishavutiwa na wewe binafsi inakuwa ni rahisi kuuza bidhaa au huduma yoyote unayotoa. Na kitu cha tatu vile vile, ukiwa na bidhaa, huduma au brand ambayo ni tofauti na watu wengine. Kwa hivyo kama una bidhaa ambayo unataka kupromote katika Facebook, ambayo unajua bidhaa hiyo mtu akitoka nje ya nyumba yake haipati kiurahisi, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwapata wateja kupitia mitandao hiyo, kwa sababu wanajua hata wakitoka nje wakijaribu kutafuta bidhaa au huduma ambayo wewe unatoa itakuwa ni tabu kuipata. Na vile vile bidhaa au huduma yenye kutumiwa na watu waliokuwemo katika mtandao huo. Kwa hivyo kama biashara yako inawalenga watu ambao si watumiaji wa Facebook na Instagram, itakuwa ni vigumu sana kuuza bidhaa zako. Kwa hivyo kama unawalenga tuseme executive leaders, viongozi wakubwa katika mabiashara kama ma CEO wa makampuni, basi ni vizuri ukatumia mtandao wa LinkedIn kuliko ukatumia Facebook. Kwa hivyo hayo ndo aina ya biashara nne ambazo zinaweza ni nzuri kutangaza katika mtandao wa Facebook na Instagram. Tutaonana katika video ijayo, katika video ambayo tutazungumzia vifaa unavyohitaji kuweza kutangaza Facebook na Instagram. Peace.